Tume ya Maendeleo Ushirika katika kuhakikisha inatoa huduma na kufikia vyama vya ushirika nchini kote, imesajili watoa huduma kwa mujibu wa sheria ya vyama vya ushirika. Watoa huduma ambao hutoa huduma mbalimbali kwa vyama kama vile huduma ya tehama, ukusanyaji madeni na bima. Hivi karibuni tume imefanya kikao na watoa huduma katika kutathmini na kujadili utendaji wao kwa lengo la kuboresha huduma wanazotoa katika vyama vya ushirika. Tumsikilize Kaimu Mrajis wa vyama vya ushirika Dr. Benson Ndiege katika mkutano huo.
Ndani ya tume au katika structure ya tume kuna hiyo directorate ya mafunzo na utafiti. Nao kazi yao, wana kazi nyingi, lakini kati ya kazi walizonazo ni kuratibu shughuli za watoa huduma. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaona kwamba mnafanya kazi kwa karibu kabisa na Mama Kalikamo, na sasa hivi amemwachia mzee Bayo hapa anatusaidia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni utakuta kwamba kwa nini tuwahitaji watoa huduma? Nadhani hili ni swala la msingi sana. Kwa nini tunahitaji watoa huduma? Kama alivyosema mwenyekiti, kwenye sheria yetu namba 6 mwaka 2023 inaonyesha kwamba kama tutashindwa kutekeleza majukumu fulani, bado tunaweza tukawatumia mawakala kutusaidia. Ndio mawakala wetu ambao mnatusaidia kutenda kazi zile zile za tume za kusimamia na kuhamasisha.
Mtazamaji, katibu wa watoa huduma Bi Lea Mbilinyi ana haya ya kueleza kuhusu kazi na majukumu ya watoa huduma katika vyama vya ushirika.
Sisi kama watoa huduma kwenye vyama vya ushirika nchini Tanzania, ambao sasa hivi tuna miaka 4 toka tuliweza kupata kibali 2016 mpaka leo, kwa kweli tunashukuru Mungu kuna mafanikio makubwa ambayo tumeweza kuyafanya kutokana na kwamba huduma zetu ambazo tumezitoa kama watoa huduma mbalimbali tumeweza kuingia kwanza kwenye utafiti na pia tumeweza kuibua mambo ambayo yameweza kusaidia sana sekta ya ushirika. Tukiangalia kwanza kwa wakusanya madeni ambao wameweza kurudisha fedha nyingi sana za chama ambazo chama zilijikatia tamaa.
Mtazamaji, sasa tusikilize maoni ya Bwana George Madaraka ambaye ni mjumbe na mmoja wa watoa huduma katika vyama vya ushirika.
Katika kikao hiki ambacho tumekutana, kikao cha watoa huduma, kimsingi kwamba kuna mambo makuu ambayo nimeyafurahia na nimeona kwamba hata kwa wenzangu ni wahamasishe ambao hawajaweza kufika ili waone hiki kikao kwamba kina umuhimu sana. Maana katika kikao ndo pale ambapo sisi watoa huduma tunakutana na tuna uwezo wa kutatua mambo mbalimbali ambayo kwamba tunaona kwamba yanatuumiza vichwa. Lakini ukiangalia kikao hiki pia imekuwa ni fursa ya kukutana na mrajisi na tumempa changamoto zetu ambazo yeye mwenyewe amelizia kwamba atazifanyia kazi.